Ukianza kwa majina yako, ni shabiki wa timu gani?
My name is naitwa Stanford Watson Kidibule, shabiki wa dakindaki wa Simba.
Wa Simba.
Ndio.
Hichi ambacho kimetokea huku ndani wewe umekipokeaje?
Naona mtani kajiponza. Kaluka mkojo kakanyaga kitu kingine ambacho hakitakiwi kukanyagwa.
Kaingia kwenye mfumo.
Yaani kaingia kwenye mfumo. Nashukuru Mungu, ndio nilichokuwa nakitaka.
Lakini nyinyi hamjashinda bado.
Hatujashinda ndio. Wewe unaonaje kosi lile? Singida mtoto mdogo sana kwetu. Kwanza tukikutana na Singida kesho kipindi cha kwanza tukashakula mbili.
Kwa hiyo Young Africans unawaambiaje kwanza?
Yanga nawaambia hivi hawana striker.
Hawana.
Nafasi 200 goli mbili. Ni striker ipo hapo. Yaani washukuru tu Mzize wala walishakwisha.
Ya, shukrani sana.
Azam hawana kocha.
Yule kijana bado.
Naitwa Maneno Thomas Buhulula, Msukuma wa kwanza kuingia Ulaya.
Hebu rudia kwanza.
Msukuma wa kwanza kuingia Ulaya.
Hichi ambacho kimetokea huko ndani, kuna wakati mlikuwa kimya sana, tatizo lilikuwa wapi?
Mtoto alikuwa anabembelezwa kwanza. Sisi Yanga tunacheza mpira wa akili. Na ndio maana mwaka jana kulikuwa na kapu la magoli alafu na kapu la point. Mtu anashinda 7, mimi napiga kamoja niko juu. Sawa. Hii timu hii hapa, hii hapa timu hii hapa. Huyu atakayejichanganya kesho aingie finali na hii hapa timu, cha moto atakipata.
Tunamaanisha Young Africans.
Young African.
Simba wanaonekana wanafurahishwa na hichi ambacho
Wale wamerudishiwa furaha kwenye Simba Day. Ogopa sana mtu anatafuta furaha, halafu na mtu mwenye furaha. Sawa sana mwanamke mgumba. Akizaa miaka 50, akishika ujauzito atakuja kwamba mimi na mimba, mimi na mimba, lakini aliyezoea kuzaa, mwanamke aliyezoea kuzaa haoni shida.
na labda Fei Toto nafikiri una neno gani kwake?
Niliwaambia hapa Fei Toto hata furukuta. Tuna viungo rafiki yangu, alafu hawajaingia, kuna Zizu.
Labda alipania sana.
Yangu ukiwapania ndio wanakupiga. Si unaona walivyopania? Wametukanyagia wachezaji wetu maalafu nini, tumewaangalia tu. Tumeliamsha dude. Tayari wewe ni hivi tunatetea ngao ya jamii.
Kwa hiyo furaha sasa hivi. Labda furaha yako sasa hivi unaipeleka wapi?
Mimi furaha nimezoea sana. Furaha nimezoea rafiki yangu. Ndio maana nakwambia kwamba mwanamke aliyezoea kuzaa na mgumba ni vitu viwili tofauti. Tena bora hata viwili vitano tofauti. Hawa wamerudishiwa furaha yao kwa kusajili kucheza Simba Day. Uliona mechi ya Simba Day? Walikosa nafasi ngapi? Si nyingi. Sasa
Lakini wao wanasema nyie hamna Mayele sasa hivi.
Mayele kitu gani? Mayele acha apambane kule. Tena tuna mimi kama mimi, yule jamaa atafika mbali. Ogopa sana. Striker misimu miwili kadi moja ya njano. Ogopa sana. Sisi tuna
Na mmemtengeneza nyinyi.
na amejulikana hapa hapa. Sisi tuna watu.
Ya, shukrani sana, shukrani.
Tuna watu baba.
Tuwe Papa Simba, mshabiki wa mnyama yani.
Mnyama, hichi ambacho kimetokea kwa Young Africans huku ndani, wewe umekipokeaje kwa?
Mimi nashukuru maana ni tunakuja nani wanakuja tukutane tu, na nilikuwa natamani sana maana uhakika mawa, uhakika meni, uhakika.
Hamjashinda lakini sasa. Kwa hiyo ushindi uko pale pale.
Ushindi uko pale pale. Maana mimi nikiangalia timu nilionayo na ile timu ya Singida, ushindi upo tu.
Labda mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga naambia tu kwanza nawapa hongera. Lakini pia kilichosababisha washinde sio kwamba wanajua mpira sana, hamna. Aliyejichanganya ni kocha. Kocha
Hebu tuongee na kaka hapa pia. Shukrani sana. Labda ukianza kwa majina yako kaka, na hichi kilichotokea huku ndani umekipokeaje?
Ni kawaida, nilikuwa nalijua hilo. Nilikuwa nalijua, nilikuwa nasubiri muda tu.
Lakini kuna wakati mlikuwa kimya sana.
Hapana. Wenyewe ndio walikuwa na pressure pale. Mchezo nilikuwa nafahamu, tulikuwa tumeshinda kabla hatujacheza.
Mnyama, mashabiki wa Simba wanafurahia hichi kilichotokea, unawaambiaje?
Mashabiki wasubiri tu.
Kushinda, tunakutana Jumapili.
Wasubiri mchezo Simba.
Labda una neno gani kwa Fei Toto?
Fei Toto bwana, mimi kwa ujumla namsikitikia, ni ndugu yangu. Ila namsikitikia. Kaingia cha kininja.
Mimi ni shabiki wa Yanga Africans.
Young Africans, hichi ambacho kimetokea huku ulikitegemea?
Ni kawaida, kawaida sikuwafunga Azam.
Lakini mlikuwa kimya muda fulani.
Sisi tunawataka Simba. Simba.
Na wao wanawataka nyinyi. Labda unafikiri leo mchezaji gani ambao kwa upande wako kikosi cha Yanga amekufurahisha?
Leo Clement Mzize.
Mzize. Na labda
Ile shuti, yani ile shuti ile hata aje kipa wa Liverpool nani?
Hebu rudia maneno yako.
Ile shuti ile.
Taja la mchezaji aliyepiga.
Clement Mzize. Ile shuti ile. Hata aje kipa wa Liverpool Alisson Becker. Ile shuti adaki.
Adaki. Hebu rudia maneno tena.
Lile shuti ile. Hata aje kipa wa Liverpool Clement Mzize adaki.
Mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Waje, mimi naombea kesho washinde. Kesho tukutane nao tuwafunge.
Ili kitokee nini? Shukrani sana.
Mi kwa jina naitwa Paul Andrew, ni mshabiki wa timu ya Yanga.
Young Africans, naona tabasamu kwa mbali, unajisikiaje?
Sana. Najisikia furaha sana kwa
Ukiangalia kule, ukiangalia kule.
sababu timu inaonyesha matunda tunayaona, usajili hatujakosea. Unaona bana. Kwa hiyo Yanga wategemee mazuri, wategemee mazuri sana.
Labda mnyama anawataka nyinyi.
Mnyama tukutane naye tu ataona moto wetu. Maana mwaka huu tumejipanga.
Yeah. Fei Toto unamwambiaje?
Fei Toto aendelee, maana juzi tumeona ka posti anatamba kwamba yeye ataonyesha, lakini leo hatujaona chochote.
Hamna chochote.
Hamna chochote alicho kwa kawaida sana.
Kawaida.
Kashuka, yani kiwango kimeshuka.
Na nyinyi mlikuwa mnataka hivyo.
Na sisi tulikuwa tunataka, tunapenda hivyo. Unaona bana.
Labda mashabiki wa Young Africans unawaambiaje?
Mashabiki wa Young Africans tunawaambia bana, mwaka huu kombe lazima uhakika.
Fly iko pale pale.
Furaha iko pale pale. Tutaendelea kuchukua na tutaendelea zaidi.
Na kwa majina yako na wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Mustafa Mohamed, ni shabiki wa Yanga African.
Young Africans. Kwanza hichi kilichotokea huko ndani umekipokeaje?
Bana, iko nimekipokea kwa vizuri sana na furaha sio ya kawaida mzee wangu.
Lakini leo mlikuwepo mna wapinzani wawili na unawaambiaje kwanza kwa wapinzani wako?
Wajipange, wajipange.
Na wao wanasema kwamba walikuwa wanatamani wakutane na wewe.
Hawezi kukutana na mimi, yani mimi ni kipigo tu mwanzo mwisho. Unamuona Mzize hapo alichokifanya, unamuona Azizi alichokifanya.
Mwanzo mwisho.
Ni moto tu.
Tafsiri yake nini sasa kuelekea katika msimu?
Tupo vizuri. Tunashukuru Mungu, ila tunaomba tu tuendelee kupambana mzee wangu.
Leo Azam unafikiri wapi walipofeli?
Walipofeli Azam nafikiri bado wapo chini kwetu. Yaani kila siku wanafeli hivyo hivyo. Kwenye ukuta wao wamekuwa sio wazuri sana.
Labda neno moja kwa Fei Toto.
Amekosa ushindi, yani amekosa mpaka mwisho.
Watu walikuwa wanasema labda Mayele hayupo, lakini bado maajabu yanaonekana. Labda mashabiki kwa ujumla wa Yanga unawaambiaje?
Kwa kweli kwanza pengo la Mayele tumeliona, ila tumekosa magoli mengi sana. Umeona, kwa hiyo mashabiki wa Yanga watulie, timu inajipanga, inakaa sawa. Tunaendelea.
Unafikiri kuna haja ya kutafuta striker mwingine zaidi?
Ya, tuna haja hiyo pia zaidi. Mtu ambaye anaweza kuscore magoli mengi zaidi, ambaye anaweza kucheza na nafasi anazozipata.
Shukrani.
Mimi naitwa Kaifa, shabiki wa Azam.
Hizi kilichotokea humu ndani mkiwa na Fei Toto usajili mpya umekipokeaje?
Nimekipokea kutokana na mpira wenyewe ndivyo ulivyo. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kushindwa na kufungwa.
Mlipania lakini.
Hapana, sio kupania, bali kila mmoja anahitaji matokeo.
Lakini hawa Young Africans kila msimu wanawafunga tu, tatizo ni nini kaka?
Ujue asilimia kubwa bado combination au muunganiko haujakaa vizuri katika timu.
Fei Toto wa kawaida.
Fei kawasha bado yupo kwenye ubora, tunaendelea kumsefu.
Na shukrani sana.
Kilichotokea ndani kwanza jina langu umeliona hapo?
Nimeliona.
Umeliona eh?
Sawa sawa.
Kilichotokea ndani ni mpira ambao tunawatumia salamu watu kwanza. Yaani hizo ni salamu.
Nani mnamtumia salamu?
Hizo ni salamu tu.
Kwa nani?
Wale waliosajili wachezaji wenye vitambi, yani wanaorusha wachezaji na vitambi tayari. Tunawatumia salamu hao. Yaani hiyo ni salamu.
Labda tuzungumze Fei Toto leo, una neno gani kwake?
Faisali pale mpira umeisha. Mpira umeisha kwa Faisali.
Kwa hichi kilichotokea kiwango chake, je, mlikuwa mnategemea itakuwaje leo?
Kwa kiwango pale sasa tayari kiwango tayari hana sasa hivi.
Neno moja kwa mnyama.
Mnyama namsubiria. Tanga hapo hapo.
Shukrani sana, shukrani sana. Tukianza kwa majina yako na shabiki wa timu gani?
Kwa jina naitwa Kulwa, ni mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Hichi kilichotokea ndani.
Kilichotokea wao wamefanya makosa, wasimlaumu wachezaji wao, wailaumu Aziz Ki alichokifanya.
Hebu rudia maneno.
Wasiwalaumu wachezaji wao wa Azam, yaani wamlaumu Aziz Ki kwa alichokifanya pale. Maana kayapita yale mafriji yote ya Azam, kakuta yale madishi pale, kayapita yote kati ya kamba. Kuhusu Feita, yani huyu nani Faisal, Fei Toto, kwa timu waliopo, pressure mashabiki ni ndogo.
Fei Toto
Yanga ni timu kubwa, ina mashabiki wengi. Wao yani yeye bado sana kwenye ile timu aliyopo bado ani pressure mashabiki, hawezi kusukuma na wale wachezaji wanao pale wanaocheza nao.
Kwa kawaida mnyama anafurahi sana hichi kilichotokea. Labda unamwambiaje mnyama?
Mnyama yeye apambane naye na mfupa wake na alizeti hizo alizokutana nazo huko. Amenye zile alizeti, akimaliza ndo atakutana na mimi. Mimi namsubiri fresh, tupambane, yoyote tutatoka na kombe fresh.
Labda pengo la Mayele bado lipo.
Pengo la Mayele bado lipo, haliwezi kufika. Yaani hilo liko wazi kwa sababu angalia kina Ngushi wanacheza na nafasi zilizo wazi. Pengo huyu nani wamecheza na nafasi wote. Lakini pengo lake kuzibika sio rahisi kwa sasa hivi.
Kuna haja ya kusajili tena striker mwingine?
Ni kocha mwenyewe kupanga kikosi chake ili kupata first 11 na kila mchezaji afanye aonyeshe mchango wake.
Shukrani sana kaka.
Pamoja.